Maswali mengine. Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah, swali kwa Waziri Mkuu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuuliza swali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali ina mifumo, sheria, miongozo na taratibu ya upelekaji wa fedha za maendeleo katika halmashauri zetu mara tu baada ya bajeti ya serikali kuisha, na ni wazi kuwa sheria hizi na miongozo hii haifuatwi na kupelekea halmashauri zetu kupelekewa robo tu ya fedha au nusu tu ya fedha, zikiwemo halmashauri zangu za mkoa wa Tabora ambazo zote saba hazijawahi kupata fedha kamili, na hii inaleta taharuki kubwa ndani ya halmashauri zetu. Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unatoa kauli gani kuhusu ucheleweshwaji wa fedha za bajeti kwenda kwenye halmashauri zetu kwa wakati muafaka?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya kelele nyingi ambazo zipo, Mheshimiwa mbunge alipokuwa anauliza swali kuwa na kelele nyingi, naomba nikusihi arudie tena ili niweze kujibu kwa usahihi zaidi.
Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah, swali kwa Waziri Mkuu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli swali halikusikika na mimi nafurahi kwa sababu nilirudie vizuri. Kwa kuwa serikali ina mifumo, ina sheria, ina miongozo na taratibu zake za upelekaji fedha za bajeti kwenye halmashauri zetu mara tu baada ya bajeti ya serikali kupelekwa. Na ni wazi Mheshimiwa Naibu Spika, fedha hizi hazipelekwi kwa wakati. Fedha hizi zinapelekwa robo tu ya fedha ya bajeti ndani ya halmashauri au nusu yake tu. Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu anatoa kauli gani kuhusu ucheleweshwaji wa fedha hizi za maendeleo katika halmashauri zetu ikiwemo halmashauri zangu zote za mkoa wa Tabora?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba kwanza uridhie, kabla sijaanza kujibu swali, uridhie kuwakumbusha Watanzania kwamba leo hii Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatimiza siku ya 365 kwa maana ya mwaka mmoja. Naamini Watanzania wote tumeona utendaji wake na hasa mwelekeo wake wa kuiongoza serikali hii kwa mafanikio. Jukumu letu ni kumwombea Mheshimiwa Rais aweze kuendelea vizuri na kuiongoza nchi yetu, na wananchi wote tuungane pamoja, kila mmoja kwa dhehebu lake, kuweza kuiombea serikali hii iweze kupata mafanikio makubwa. Sasa naomba nianze kujibu swali la Mheshimiwa Munde kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali yetu baada ya bajeti inawajibika kutekeleza maamuzi ya bunge letu, hasa katika kupeleka fedha za bajeti zilizopangwa. Lakini waheshimiwa wabunge na Watanzania wote mnajua kwamba baada ya bunge kuridhia na kutoa mamlaka ya matumizi ya fedha, serikali hii tulianza na majukumu muhimu. Moja ilikuwa kwanza kujiridhisha kuwepo kwa mifumo sahihi ya makusanyo ya mapato na matumizi yake. Lakini mbili, kwa upya wake tulianza kupeleka watumishi watakaosimamia shughuli za usimamizi wa ukusanyaji wa mapato na matumizi yake kwenye halmashauri zote nchini. Lakini kazi kubwa ya tatu ilikuwa ni kuratibu na kutathmini miradi yote iliyokuwa imeanza halafu ilikuwa haijaendelezwa na ile miradi mipya, ili tuweze kutambua pamoja na thamani zake. Baada ya kuwa tumejiridhisha, sasa tumeanza kupeleka fedha kwenye halmashauri zote nchini, na kwa mujibu wa kumbukumbu kutoka hazina ambazo wakati wote tunapewa taarifa, ofisini kwangu pia napewa taarifa, Kufikia mwezi Oktoba tumeshapeleka zaidi ya bilioni 177 za miradi ya maendeleo kwenye halmashauri zetu nchini. Na mtabaini, waheshimiwa wabunge, wiki hizi tatu tumeanza kuona kwenye magazeti yetu matangazo mengi ya zabuni kutoka kwenye halmashauri mbalimbali. Hii ina maana kwamba tayari miradi ile ambayo ilikuwepo na ile ambayo inaendelea na mipya imeshaanza kutengewa fedha na kuanza kutangaza kwa ajili ya kutekeleza miradi hiyo. Kwa nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge na Watanzania wote kwamba sasa serikali itaendelea na upelekaji wa fedha kwenye halmashauri kwa ajili ya shughuli zetu za maendeleo kwenye halmashauri zetu. Bado msisitizo bado mbaki pale pale kwamba halmashauri ziendelee kukusanya mapato ya ndani ili kuongezea bajeti kwa fedha za serikali ambazo tunazipeleka, na tumesisitiza ukusanyaji huo uwe ni wa mfumo wa kielektroniki ili kudhibiti mapato ambayo tunayapata. Lakini mbili, tumeendelea kusisitiza matumizi sahihi ya fedha ambazo tunazipeleka kwenye halmashauri, kwamba fedha hizi ni lazima zitumike kadiri ilivyokusudiwa kwa miradi iliyoandaliwa kwenye halmashauri zenyewe. Waheshimiwa wabunge, sisi wenyewe ni wajumbe wa mabaraza yetu ya madiwani kwenye halmashauri zetu. Niendelee kuwasihi kusimamia na kufuatilia matumizi ya fedha zinazopelekwa kwenye halmashauri ili ziweze kutekeleza miradi ile kikamilifu. Kwa hiyo serikali itaendelea kutuma fedha kwenye halmashauri zetu kadiri miradi ile ilivyoweza kuratibiwa. Asante.
Mheshimiwa Munde Tambwe Abdalla, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi binafsi na Watanzania wote wana imani kubwa na Rais John Pombe Magufuli pamoja na Waziri Mkuu wetu, na tuna imani haya yote aliyoyasema hapa kwa serikali hii ya awamu ya tano yatatekelezeka. Nimuulize swali dogo tu la nyongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu, atakuwa tayari sasa kuzifuatilia halmashauri zote ziwe zinapokea pesa kwa kutumia mashine za kielektroniki?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Munde, mbunge wa Tabora, kama ifuatavyo. Serikali pamoja na maelekezo yake yote tumeendelea kuwaagiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na watendaji wa halmashauri wakiwemo wakurugenzi kuhakikisha kwamba moja ya majukumu yao walionayo ni kuhakikisha na kujiridhisha kwamba kila eneo la makusanyo vifaa vya kielektroniki vinatumika. Na kwa hiyo wajibu wangu ni kusimamia kwa matumizi ya vifaa hivi yanafanyika na yanaendelea. Asante sana.
Mheshimiwa Mwikwabe Waitara, swali kwa Waziri Mkuu.